Tuanzie nchini Kenya ambapo Jumatatu ya Julai 7 mwaka huu vijana wa rika wa Gen Z wamepanga tena kuendeleza maandamano yao ya kuishinikiza serikali ya sasa kuheshimu katiba kwa kutowezesha mauaji, utekaji nyara na kukamatwa kwa wale wanaopinga sera za serikali ya Rais William Ruto. Sasa turudi nyuma kidogo. Tarehe 7 ya Julai almaarufu Sabasaba ni siku yenye historia kubwa katika siasa za Kenya, ambapo vuguvugu la kubadili katiba mnamo mwaka 1990 liliandaa maandamano makubwa jijini Nairobi kushinikiza katiba kukubali kuwepo kwa vyama vingi nchini humo. Huku vijana wakijiandaa kwa kile wanachodai ni maandamano makubwa kuliko yaliyoshuhudiwa Juni 25 katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu yale ya 2024 ambapo bunge lilivamiwa. Kuna mkakati unaowekwa na serikali kudhibiti maandamano ambayo yanapendekeza kufanyia mabadiliko katika sheria ya kusimamia ukusanyikaji wa watu. Akiwasilisha pendekezo hilo, Rais William Ruto ametaja kwamba ni muhimu kwa sheria muafaka kuwepo ili kuzuia hasara.
Your parliament is going to provide legislation for us to make sure that all the provisions of are respected.
Nina uhakika kwamba bunge litabuni sheria ifaayo kutuwezesha sisi kuhakikisha kwamba vipengele vya katiba vimeheshimiwa kwa wale wanaoandamana na wale wasioandamana. Ni matumaini yangu kwamba tutakuwa na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kufanyika kwa maandamano ili kuhakikisha hakuna uharibifu wa mali wala maisha kupotezwa.
Protesters and those who designated areas so that there is no destruction of people's property. There is no loss of life because it is not necessary.
Kwenye mswada huo unaopangiwa kuwasilishwa bungeni, waziri wa usalama wa ndani kwa ushirikiano na serikali za majimbo atakuwa na mamlaka ya kutangaza maeneo yaliyotengwa kwa maandamano kufanyika kwenye miji husika. Mswada huo pia unapendekeza kuharamisha kufanyika kwa maandamano takriban mita 100 mraba nje ya majengo ya bunge, maeneo yanayolindwa kisheria kama vile ikulu ya rais na majengo ambapo mahakama ipo. Kwa yeyote atakayekiuka sheria hii atakabiliwa na adhabu ya kupigwa faini ya shilingi 100,000 za Kenya, sawia na dola 773 za Marekani, au kifungo kisichozidi miezi 3 gerezani au adhabu zote mbili kwa pamoja. Mbunge wa jimbo la Nairobi Esther Passaris ndiye anayetarajiwa kuwasilisha mswada huo wa kufanyia mabadiliko sheria ya ukusanyikaji wa watu, na ameiambia kamati ya sheria ya bunge la kitaifa Kenya kwamba madhumuni ni kulinda maisha na mali ya raia kama ilivyoratibiwa kwenye sheria na katiba ya Kenya.
Honorable members, let me be clear. The
Waheshimiwa, naomba kuwa wazi kwamba mswada huu haudhamirii kubinya sauti za wakosoaji. Ni hatua ya kuhakikisha kwamba maandamano hayagubikwi na ghasia na hakuna Mkenya yeyote, awe mwandamanaji, askari au mpita njia, ataathirika vibaya kutokana na mwingine kutekeleza haki yake. Kufuata utaratibu wa sheria sio adui wa demokrasia, bali ndo msingi wake. Ni sharti tulilinde taifa dhidi ya ukiukaji wa sheria na kuhakikisha kwamba haki za mtu mmoja haziathiri usalama wa mwingine. Ninaiomba kamati hii kuunga mkono mswada huu, sio kwa sababu ya serikali au bunge, lakini kwa ajili ya kila Mkenya anayependa amani, haki na utawala wa sheria.
values peace, justice, and the rule of law.
Katiba ya sasa imelinda haki za kuandamana nchini Kenya chini ya sheria ya mipangilio na mienendo ya umma ambayo inawataka waandalizi wa maandamano kuarifu polisi kuhusu maandamano wanayopanga siku 3 kabla ya maandamano yenyewe. Aidha, maandamano kwa hayo yanapaswa kufanyika kati ya saa 12 asubuhi na saa 12 jioni, huku wakitakiwa pia kupeana eneo ambapo watu watakusanyika na barabara watakazopitia. Mchakato huu umezua mjadala mkali nchini Kenya, huku wengi wakihisi ni mbinu ya kuzima sauti za wale wanaokosoa serikali. Swali ni je, madhumuni ya mswada huu ni yapi? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo Bobby Mkangi, wakili wa kikatiba.
Itakuwa na athari mbaya kwa sababu yale mapendekezo yaliyomo katika huu mswada, endapo yatapita, yatazidi kuminya hii haki ya kikatiba katika ibara ya 37 inayowaruhusu Wakenya kuweza kutangamana na kuandamana pamoja, kwa kutoa mamlaka kutoka kwa wananchi, mamlaka ya moja kwa moja na wananchi ndio ambayo wana mamlaka, na kuyaweka katika udhibiti wa dola, na hicho ni kinyume cha mantiki ya katiba ya Kenya.
Naam. Kwa nini serikali inataka sana kudhibiti maandamano nchini Kenya?
Nadhani inataka kudhibiti maandamano kwa sababu ya yale ambayo tumeweza kushuhudia kwa miezi 12 hivi pita, kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, ambapo maandamano ya vijana maarufu Gen Z waliweza kufanya kwa njia ambayo iliweza kuvutia ulimwengu mzima na kuweza kutia dola ama serikali ya Kenya katika darubini ya ulimwengu, na kwa njia hiyo basi kuiaibisha na hata kuadhirisha hadhi yake katika jamii ya ulimwengu.
Lakini haki hizi katika katiba zinalindwa vipi?
Hawa wana haki ya kuandamana, na hao wenyewe wakadhibiti jinsi ipi ambayo wanaweza kuandamana. Wakasema tunaweza kuandamana ila tu fanye vile kwa njia ya amani na tutumie silaha. Hayo ndio, ama hivyo tu ndio vigezo viwili vya udhibiti ambavyo Wakenya walivitaja katika katiba yao. Kwa hivyo kujaribu sababu nyingine za kudhibiti hii haki itakuwa ni kinyume cha dhamira za Wakenya kupitia katiba yao. Na
Sasa kumekuwa na changamoto kati ya vijana na serikali ambao wamesababisha maandamano kama tuliyoshuhudia mwaka jana na hata mwaka huu, na bado inaonekana hali hiyo inaendelea. Suluhu ni nini ili kupata utatuzi kati ya pande hizi mbili?
vijana tu ndio ambao wanajitokeza na kufanya maandamano, lakini ukiwasikiza hao wenyewe wanasema kwamba wale ambao wamehitimu, wamepitia vyuo vikuu, wamepata vyeti, hawana kazi. Kwa hivyo hao wakija mitaani na kuandamana wanazibeba tetesi na kero za wananchi wengi, na sio vijana peke yao hapa nchini. Na hao wenyewe pia, kama ni hali ya kutafuta suluhu, kutoka mwaka jana wamekuwa wakitaja ni yapi ambayo wanapaswa kufanya, na serikali haijaonyesha dhamira yoyote ya kuwatafutia wale ambao waliathiriwa, na ni familia na Wakenya wote kwa jumla.
Ukweli wa kusikitisha ni kwamba maandamano nchini Kenya mara nyingi yameishia kuwa na vurugu na mali ya watu wasio na hatia kuharibiwa na maisha kupotea. Sasa mtu anauliza, ipi njia sahihi ya kushughulikia hali hii? Kwa sababu serikali inaonekana inakuja na mswada huu ili kuweza kulinda mali ya raia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba maisha hayapotei.
Ile ambalo linapaswa kufanyika wakati kuna ilani ya kufanya maandamano ni polisi kujiandaa vilivyo ili waweze kuwalinda wananchi na kuwalinda wale ambao wanaandamana ili kusitokee vurugu. Na endapo kutatokea vurugu, ni hao hao wanapaswa kufanya uchunguzi na kuwatia nguvuni ambao watakuwa wameonekana na kushukiwa kwamba hao ndio walifanya ile vurugu. Kwa hivyo sheria iliyopo kwa sasa ni sheria dhabiti ya kuweza kudhibiti maandamano ambayo yatafanyika kwa njia ya kikatiba.
Mahojiano hayo na mwanasheria Bobby Mkangi ndiyo yanayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.